Qala rahimahullahu ta'ala, Sheikh rahimahullahu ta'ala kabainisha madhhabu yake na itikadi yake, ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa fi ru'yati Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusiana kuonekana kwa Allah jalla wa ala siku ya Kiyama na kuteremka kwake. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala katika masala saba katika manzuma hii, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzil. Rahimahullah rahmatan wasi'a. Walmu'minuna, na waumini, yarawna haqqan rabbahum, watamuona Mola wao kwa haki. Waumini watamuona Mola wao kwa haki. Wa ila samai bighairi kayfin yanzil, na kwenye mbingu pasi na kumpa namna yoyote anashuka. Na kwenye mbingu pasi na kumpa namna yoyote kaifia, Allah subhanahu wa ta'ala anashuka. Kwa maana kutoka mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumpa namna ya ushukaji anateremka. Hii ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, anna almu'minin, kwamba waumini yarauna rabbahum yawm alqiyama, watamuona Mola wao siku ya Kiyama, kama ilivyothibiti hiyo au jambo hilo kwenye Qur'an na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allahumma ij'alna minhum. Wujuhun yawma idhin nadira, na nyuso siku hiyo, siku ya Kiyama zitakuwa zinang'ara. Allah tujalie katika wao siku ya Kiyama, na nyuso ambazo zitakuwa zina mng'aro kwa Mola wao kumwangalia. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna Jamaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zimekuja nyingi kuhusiana jambo hilo, akasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna ash-shamsa fi adh-dhahirati laysa dunaha sahab wa kama tarawna al-qamara laylata al-badr laysa dunahu sahab, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema innakum satarawna rabbakum ayanan, ninyi mtamuona Mola wenu wazi wazi. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mtamuona Mola wenu wazi wazi. Jambo hili kwamba mtamuona Mola wenu wazi wazi, dalili zimekuja nyingi sana katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo ziko wazi kabisa. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha dakhala ahlul janna aljanna, Allahumma ij'alna minhum, qal yaqulu ta'ala, yaqulu Allah ta'ala turiduna shay'an azidukum, fayaqulun, watasema wale watu wa peponi wale, alam tubayyid wujuhana, Allah, alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljannata watunjina min an-nar. Qal fayakshifu alhijab fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim wa hiya az-ziyada. Thumma tala hadhihi al-aya lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. وكذا قال أبو صالح أيضا Alipokuwa anazungumzia swala hili akisema Allah jalla wa ala amesema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ma hajaba al-kuffar illa waqad ulima anna al-abrara yarawnahu subhanahu wa ta'ala. Allah musta'an. Ma hajaba al-kuffara illa waqad ulima anna al-abrara yarawnahu azza wa jalla. Kama Allah jalla wa ala amesema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Vipi watu wa imani wasimuone Mola wao? Kwa maana watamuona Mola wao. Na haya masala yamepokelewa na masahaba wengi na wanawachuoni kuhusiana na kuonekanwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala waumini siku ya Kiyama. Katika jambo hili la kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kuna makundi ambayo yamekataa na wanapinga. Miongoni mwayo makundi hayo ni Aljamia na vifaranga wao Almu'tazila. Wametuka mipaka sana katika jambo hili kupinga kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala mutlaqa. Wakasema inna Allah la yura la fi dunya wala fi al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala haonekani si duniani wala akhirah. Wakastadili na umumat katika Qur'ani ambazo hazisilihi katika jambo hilo. Miongoni mwa hoja ambazo wanastadili nazo wanaopinga jambo hili ni la tudrikuhu al-absar, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba la tudrikuhu al-absar, hadrikiwi na macho. Lakini idraki haizuii kuona. Sawa? Idraki, tukizunguka kitu kama kilivyo, hili halikanushi kuonekana kwa kitu. Wewe ukiliangalia jua hivi, walidiriki lote? Waliona hulioni? Sasa hii aya ikisema la tudrikuhu al-absar, Allah adiriki na chochote, hazunguki na chochote, kwa maana wewe hutomdiriki Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumuona utamuona. Na katika dalili ambayo wanastadili nao ni ile lan tarani, lan tarani, nazungumza kwamba ile ni muabbad, lakini si sahihi, sio sahihi. Ni kwamba ni jambo ambalo kwa hapa duniani haiwezekani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akhera Allah subhanahu wa ta'ala waumini watamuona. Kundi la pili ni ghulatu sufia. Ni ghulatu sufia, wao wamepetuka mipaka kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakathibitisha kwamba Allah anaonekana duniani na akhera. Sufia, ghulatu sufia, na wanaitakidi kwamba na madai yao wale wakubwa wao wanamuona Mola wao, wanamuona Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Na kundi la tatu ni kundi ambalo liko kauli ya kati, ambao ni ahlus sunnah wal jamaa, baina ya makundi haya mawili na mengineyo, kama vile Khawarij. Wao vile vile wanakanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, kama vile vile walivyokuwa maibadhi wana itikadi ya kwamba Qur'an ni kiumbe, na leo wanatangaza waziwazi kama mnaona mambo haya.
Lakini Qur'ani si kiumbe, maneno ya Allah jalla wa ala. Ahlu sunna wal jamaa wao wanathibitisha kwamba waumini watamuona Mola wao akhira katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza katika viwanja vile kufufuliwa, watamuona Mola wao fi aradat alqiyama, na sehemu ya pili ni peponi. Allahumma ja'alna minhu. Allah tujalie katika wenye kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Masala mengine, masala yazungumza Sheikh rahimahullah ta'ala akisema ila samai bighairi kayfin yanzil. Masala haya masala ya nani katika mandhumati hii? Katika mandhuma hii haya masala ya nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kizungumzia jambo hili katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu Allah qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanzilu rabbuna tabaraka ismuhu kulla laylatin hina yabqa thuluth al-layl al-akhir ila samai ad-dunya, ila samai ad-dunya. Madha yaqul? Fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu, man yas'aluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni faaghfir lahu hatta yatlu'a al-fajr. Maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kila ukibakia thuluthi ya usiku katika wingu la dunia. Nazungumza maneno haya, nani ambaye ananiomba nimuitikie? Nani ambaye ananiomba nimpe? Nani ambaye anaomba msamaha nimsamehe? Mpaka unachomoza alfajr. Swala kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala, hili halifai kuzukuuliza kaifia kwamba ni vipi anateremka Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Na haya ndio madhhabu ahlus sunna wal jamaa, taifatun mansura, firqatun najia. Na hii ni radi kwa wale ambao wenye kuuliza kwamba Allah anateremkaje. Jambo hili wanapinga baadhi yao kuhusiana sifa hii, na wakawa wanaleta tawili katika hadithi hii kwamba anayesema hivyo ni malaika, kwa maana sio Allah kwamba anateremka, malaika. Sasa malaika je, anasema nani ananiomba mimi niombe msamehe? Malaika anasamehe? Ha? Yaani tawili kama imefikia hatua basi hatuoni kabisa kwamba haya maneno yako wazi kabisa. Nani ananiomba msamaha nimsamehe? Utasemaje malaika ndio anazungumza maneno haya? Ili kupinga tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anateremka. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tikana wewe uyapitishe kama alivyokuja, kama alivyozungumza Sheikh hapo nyuma rahimahullah rahmatan wasi'a. Katika masala mengine anayozungumza Sheikh rahimahullah, masala ya 9 ni masala akisema rahimahullah katika ubeti wa 11, wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni minhu ribn anhal. Masala haya akibainisha Sheikh rahimahullah itikadi ya Ahlus Sunna Jamaa katika wajibu wa kuamini imani ya mizani, kwamba mizani ipo, akisema wa uqirru, na ninakiri, naamini, naitakidi mizani. Wa uqiru bil mizan, nakiri, naamini, naitakidi kwamba kuna mizani. Wal haudhi, kuna hodhi, yani birika.
Alladhi ambalo arju nataraji mimi, arju bi anni minhu, nataraji kwamba hakika mimi minhu, kwa birika hilo nitakunywa aliyokuwa ni mwenye kukata kiu. Anatoa habari Sheikh rahimahullah ta'ala kwamba anaamini mizani ambayo hupimwa matendo, mizani hiyo, mizani ambayo lahu kifatan lisan, tudau alhasanatu allati lil'abdi fi kiffa wa tudau sayyi'atu fi kiffa, فإذا مالت الحسنات سيئات نجا صاحب الأعمال ودخل الجنة بسلام، اللهم اجعلنا منهم. أما إن مالت كفة السيئات على كفة الحسنات فإن صاحب هذه الأعمال ربما يلحقه ما يلحقه من العذاب، الله تكينا عذاب. ثم بعد ذلك يدخل الجنة إما بشفاعة الشافعين وإما برحمة أرحم الراحمين. Kwa hiyo mizani ipo ya hakika inda ahli sunna wal jamaa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. قوله سبحانه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. Kutikana watu waamini mizani watapimwa siku ya kiyama, mizani ya hakika. Haya masala muhimu sana. Masala mengine amezungumza hodhi ambao ni birika. Hii ipo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haudhi masiratu shahrin ma'uhu abyadu min al-laban wa rihuhu atyabu min al-miski wa kizanuhu kanujumi as-samaa. Kizan vyombo, man shariba minhu fala yadhma'u abada. Allah tujalie katika wao. Dalili zimekuja nyingi kuhusiana na jambo hilo, kuhusiana jambo la birika na mizan, na miongoni mwa wanaopinga ni Jahmia na Mu'tazila na Khawarij